Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Sisi ni Wazalendo, vipindi ambavyo vinaangazia miradi mbalimbali katika taifa letu la Tanzania, namna ambavyo imeweza kufikia na kuleta maendeleo kwa mwananchi mmoja mmoja. Mtazamaji, leo kipindi chetu pamoja na mambo mengine kinakwenda kuanzia hapa katika stendi kuu ya mabasi ya Magufuli kama ambavyo unaiona. Lakini mtazamaji, licha ya stendi hii, tutakwenda kuangalia pia daraja ambalo linaunganisha stendi hii na stendi nyingine ya Mbezi, lakini pia barabara ya njia 8 ambayo inasaidia kupunguza foleni kwa magari yanayoingia na kutoka katika stendi hii ya Magufuli. Mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima ya Sisi ni Wazalendo, mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji, tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo.
Mimi mambo mema ya kwetu kabisa.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo, tunaendelea na nipo ndani ya kituo sasa, na kama ambavyo unashuhudia shughuli mbalimbali zinaendelea, ikiwemo wajasiriamali ambao walipewa ruhusa moja kwa moja na aliyekuwa rais wa Tanzania wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Nataka kila mmoja faidi na matunda ya Tanzania. Ili stendi hii ya mabasi 3,400 na kitu ilete faida mpaka kwa mtu wa maisha ya chini kabisa.
Na nipo ndani sasa mtazamaji, lakini kuna huduma nyingi zinapatikana humu. Ukihitaji pengine vocha, kama utahitaji matunda, utahitaji huduma mbalimbali, lakini hawa wazalendo wajasiriamali wametumia fursa hiyo. Mtazamaji, hiki ni kituo cha kimataifa. Mabasi kutoka nchi jirani yanafika humu, lakini ni kituo ambacho tunaambiwa kwa mwaka kitakuwa na uwezo wa kuingiza bilioni 10. Makadirio ya haraka haraka, hizi ni fedha nyingi sana. Hizi bilioni 10 zinaingiaje? Tutakwenda kuambiwa hapa na kwenda kuungana na meneja ambaye yeye ni meneja wa kituo hiki. Meneja, karibu sana.
Ya habari ya kazi.
Salama. Kwa faida ya umma ungejitambulisha labda jina lako kamili.
Kwa majina naitwa Maira Mkama Chirosa, meneja wa kituo kikuu cha Mheshimiwa Magufuli hapa Mbezi Luis.
Hebu tuambie kituo chetu kinakwendaje tangu kimezinduliwa? Nafikiri ni miezi miwili mitatu inakwenda sasa.
Ya kituo kinaendelea vizuri na kama mlivyoona katika mazingira ya utendaji kazi tumejipanga vizuri, tunaendelea kama kawaida jinsi ambavyo tulivyojipanga.
Tunapozungumzia mapato, tutapata bilioni 10 kwa mwaka. Pengine mapato haya tunayapataje kama kituo? Yaani kupitia hiki kituo haya mapato tunayapataje? Tufafanulie kidogo meneja.
Hiki kituo kina mipango ambayo ni mpango kazi, na hayo mapato tunayozungumzia yatapatikana katika vyanzo mbalimbali ambavyo vimeainishwa kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kituo kitakuwa na wapitaji kwa miguu kwenye mageti, tutakusanya ushuru, tutakusanya kwenye vyoo, tutakusanya ushuru wa magari makubwa, mabasi, tutakusanya kwenye teksi, tunakusanya kwenye bajaji, tunakusanya kwenye pikipiki, na pia kuna wajasiriamali ambao wanachangia pia pato la serikali kwa kutumia kipato kidogo wanachokipata. Na ifahamike kwamba kituo kina maduka ambayo ni vyanzo pia vya mradi wa stendi hii. Hayo maduka pia ni sehemu ambayo itachangia pato la serikali kupitia kodi ambazo wanazolipa ili kufikia hilo lengo ambalo tumejiwekea.
Na mwisho kabisa, unaweza kutusaidia meneja pia kwamba hayati Magufuli wakati ule aliwahi kuzungumza akisema kwamba anatamani kuona kituo hiki kinatunzwa, hapendi kuona ama kukuta kimechorwa chorwa michoro mingi. Pengine utunzaji ukoje kama meneja kwa nafasi yako?
Ya, umeuliza swali la msingi. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi mnavyoona, hata mkiangalia mkipita humu mnaona mazingira yalivyo. Kituo tunakitunza, tunafuata maelekezo yale maagizo yaliyotolewa kwa kutunza kituo, na sisi msisitizo ni huo huo kuhakikisha kwamba kituo ni salama na kitaendelea kutunzwa kwa nguvu zetu zote ili kuhakikisha kwamba hakichakai, na tunaendelea kuwasimamia watu watumiaji wa kituo ili waweze kupita vizuri na waweze kukaa mahali ambapo kama mnavyoona walivyokaa kibiashara, na kuangalia kwenye kuta, wasisugue kuta kwa ajili ya kuweza kuchafua, na sisi tunawasimamia ili maelekezo yale yaweze kuzingatiwa.
Meneja, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni meneja wa kituo chetu hiki cha mabasi cha Magufuli kilichopo hapa Mbezi Luis, ambaye ametuambia kwa kina namna ambavyo hizo bilioni 10 zitapatikana kwa mwaka, lakini pia namna ambavyo wanakitunza kituo chetu ambacho hii ni hazina, hii ni alama kwa wana Dar es Salaam ambao mtazamaji wanakitumia kama fursa ya kitega uchumi katika kuingiza mapato.
Mtazamaji, tupate nafasi ya kumeza mate kidogo, na sasa tuangalie ndugu zetu wa BRELA ambao wanatupa nguvu kwenye kipindi hiki. Tangazo: Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wanakukumbusha ewe mwananchi mwenye ndoto ya kumiliki kampuni, biashara na kadhalika kwamba BRELA wanatoa huduma zifuatazo: usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara na huduma, yani trademark and service marks, utoaji wa hataza, yani patent, utoaji wa leseni za biashara kundi A zenye sura ya kitaifa na kimataifa. Kutokana na Tanzania kujikita zaidi katika uchumi wa viwanda, BRELA pia inahusika na kutoa leseni za viwanda kwa Watanzania na wasio Watanzania wenye ndoto za kumiliki viwanda. Sasa swali lako linaweza likawa ni hili: hawa BRELA unawapataje? Sikia hii, huduma hizi zinatolewa kwa njia ya mtandao, yani online registration system, kupitia tovuti ya BRELA ambayo ni www.brela.go.tz.
Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Lumumba kwenye jengo la ushirika ghorofa ya 6. Dodoma tunapatikana barabara ya Makole jengo la PSSF ghorofa ya 10, au kwa mawasiliano zaidi piga simu namba
0222212800 au barua pepe kupitia maoni@brela.go.tz. Unaweza kutupata kupitia mitandao mingine kama vile Facebook ni BRELA Tanzania, Twitter ni BRELA_Tanzania, Instagram ni BRELA_Tanzania. BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako. Karibu tukuhudumie.
Mimi naitwa Beni Mwanantala, sisi ni Wazalendo. Na mtazamaji, sasa inabidi nitumie fursa ya kuzungumza na hawa wazalendo wenzangu wajasiriamali. Hadi hivi sasa wanajisikiaje kufanya kazi ama kufanya biashara kwenye kituo hiki kikubwa cha kimataifa? Karibu tuwasikilize.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Hebu tuambie, tangu kituo hiki kimeanza kufanya kazi na kupewa ruksa na aliyekuwa Rais Magufuli, kwa sasa ni hayati, ndani mnajisikiaje kwa sasa na biashara zinaendaje?
Kwa kweli tunajisikia amani sana na tunajisikia raha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni hayati kwa kuturuhusu wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa sasa tunafanya biashara zetu kwa amani na tupo salama kwa kweli. Tunamshukuru na tutamwenzi kwa mengi. Tunamuomba hata rais aliyopo madarakani kwa sasa atusaidie sisi wamama wafanyabiashara ndogo ndogo tulioko hapa stendi, yani aendeleze yale aliyoacha Magufuli, tufanye kazi kama tunavyofanya sasa hivi.
Kwa kweli, kwa ujumla, kwangu mimi na kwa wajasiriamali wenzangu, naona biashara inaendelea vizuri kulingana kwamba sisi tunaofanya biashara hapa tunategemea abiria anayeshuka kutoka mikoa mbalimbali na kupanda gari kusafiri mikoa mbalimbali. Tumeambiwa kwamba tutunze miundombinu ya stendi, kwa sababu tusipolinda mazingira ya stendi itakuwa kama Ubungo, lakini hatutaki tuichakaze kama Ubungo. Tunataka stendi hata kama mgeni anatoka mikoa mbalimbali, nchi za nje, Afrika aone kwamba kumbe rais kaacha mambo mazuri hapa Tanzania.
Tangia niingie hapa nilikuwa sina biashara kama hii hapa. Nimeanza na mtaji mdogo tu wa shilingi 30,000, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nina kama shilingi 150,000 mtaji wangu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna nafasi ya kuuza biashara zetu vizuri bila kusukumwa sukumwa.
Hichi kituo ni kizuri, tuko sehemu salama, miundombinu yake ni mizuri, tunajivunia hichi tulichokifanya.
Mtazamaji, tumeweza kuzungumza na wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanaendelea na shughuli zao mbalimbali katika stendi hii ya Magufuli. Lakini unapofika hapa katika stendi hii kuna ghorofa mbalimbali ambazo kila ghorofa ina kazi yake. Huko juu tunaambiwa kuna shughuli mbalimbali zinaendelea, kuna sehemu ya kukatia tiketi tutakwenda kuiona, lakini pia na huduma mbalimbali zikifanyika. Lakini ukitaka kwenda huko juu, mtazamaji, zipo aina tatu za mipando. Kuna ngazi maalum kwa ajili ya kupanda watu wenye ulemavu, iko hapo utaiona. Lakini pia kuna ngazi ya watu wa kawaida wanapandia hapa. Lakini kama haitoshi, kuna lifti. Kwa hiyo chaguo ni la kwako. Mimi na meneja na injinia tunapanda juu kwa kutumia ngazi ya kawaida, tukaona yaliyopo huko juu. Karibu sana mtazamaji. Injinia, meneja, twendeni bwana.
Mtazamaji, sasa nipo katika gorofa ya pili kwenye hili jengo unaloliona katika picha ya nje. Unaliona jengo hilo eh? Sasa nipo kwa ndani. Nipo katika ofisi ambazo hivi karibuni zitaanza kufanya kazi kwa ajili ya abiria kupata tiketi zao hapa. Hawatahangaika tena sehemu yoyote, watakuja hapa wanapata tiketi kisha wanakwenda kwenye mabasi. Lakini tunaambiwa kwamba ujenzi wa ofisi hizi upo mwishoni kukamilika, na kwenda kuungana na mhandisi ambaye anasimamia zoezi hili ama kazi hii ya ujenzi wa ofisi hizi. Karibu sana engineer. Engineer, karibu kwa faida ya umma, jina kamili.
Naitwa Engineer Alex Masatu, ni msimamizi wa ujenzi wa stendi hii.
Hebu tuambie engineer, ofisi hizi zipo katika hatua gani kwa sasa?
Ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba hapa ni floor ya pili. Huu ujenzi wa ofisi za kukatisha tiketi uko hatua za mwisho kabisa, na kama unavyoona na floor mbili, hii ya kwanza na hapo juu, na jumla eneo la kukatisha tiketi tuna zaidi ya ofisi 300.
Kuna ujenzi mwingine unaendelea nje ya jengo hili la stendi yetu ya Magufuli?
Ndugu mtangazaji, niseme kwamba huu ujenzi una phase. Hii phase sasa hivi kama mnavyoona imekamilika, lakini kwa nje kuna phase nyingine ambayo inaendelea. Kuna ujenzi, umaliziaji wa ujenzi wa overnight ambapo tunaweza kupaki mabasi 300 kwa wakati mmoja, lakini pia kuna ujenzi wa daraja ambalo mabasi yatakuwa yanatumia kuingia kwenye kituo. Lakini pia kuna ujenzi wa sehemu ya mamalishe na machinga na stendi ya daladala na stendi ya mwendo kasi. Kwa hiyo hivyo vyote na vipo kwenye plani na viko katika utekelezaji.
Wow. Nakushukuru sana engineer.
Asante sana kaka Beni.
Hapana shaka mtazamaji, Wazalendo ndio tutakaoijenga nchi yetu ya Tanzania. Naitwa Beni Mwanantala, natoka hapa na kwenda kuzungumza na baadhi ya abiria ambao watazungumzia na wao kituo hiki namna ambavyo kinawapa raha kukitumia kwenda mikoani na nje ya nchi.
Kituo ni kizuri sana. Mheshimiwa mwanzo alisema hiki kituo ni kituo cha wanyonge. Nakumbuka alisema kama mnataka kukiita hiki kituo kiitwe Magufuli, nitakiwa muwatetee wanyonge. Kwa hiyo basi wanaoendelea kukiendeleza waendelee kuwatetea wanyonge, tuendelee pia kumwenzi mheshimiwa.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo, kituo hiki ni kikubwa sana na hauwezi kukimaliza kwa kukiongea tu hivi, lakini nikupe nafasi nyingine sasa. Twende tukaiangalia barabara ya njia 8 ambayo nayo mtazamaji, pamoja na mambo mengine, lakini imejengwa mahususi kwa ajili ya kupunguza foleni kwa mabasi yanayoingia na kutoka kuelekea mikoani na nje ya nchi. Sisi ni Wazalendo bado ipo na wewe. Sasa twende barabarani. Naam mtazamaji, sasa tunaendelea na kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Nyuma yangu ni barabara ambayo ni ya njia 8 ambayo imeanzia pale Kimara mtazamaji na kuelekea maeneo ya Kibaha huko mbele kabisa, ikiwa barabara hii kama ambavyo unafahamu ina urefu wa kilomita 19 na imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 140. Sasa twende tukazungumze na mhandisi ambaye anasimamia ujenzi wa barabara hii aweze kutuambia kwa kina ujenzi umefikia wapi na unakwendaje, kisha mengine yatafuata.
Upanuzi ambao tutaishia kuwa na barabara 8, barabara za katikati 2 baadaye zitajengwa kuwa ni barabara za mwendokasi. Ikumbukwe kwamba awamu ya 5 na ya 6 ya sasa hivi bado inajikita kwenye ujenzi wa viwanda, na mji wa Kibaha kunajengwa viwanda vingi sana. Kwa hiyo movement kati ya Dar es Salaam na Kibaha itakuwa kubwa, na tunatarajia mwendokasi watamove kutoka Dar es Salaam pia mpaka Kibaha. Kwa hiyo ujenzi huu pia unauisha na kuacha eneo ambalo litajengwa vituo vya mwendokasi, stendi za mwendokasi, na hizi barabara nyingine 3 ndizo zitatumika sasa kwa magari haya mengine. 3 zitakuwa zinapeleka magari mjini na 3 zinapeleka magari mikoani. Hizo mbili za katikati zitakuwa specific kwa mwendokasi, hasa watakapokuwa wamemaliza kujenga vituo. Na mradi huu pia una sifa ya kipekee kwamba mkandarasi ni mkandarasi mzawa, haujengwi na wakandarasi kutoka nje, na wasimamizi ni kitengo chetu cha usimamizi wa miradi TANROADS ambacho ni wahandisi wazawa.
Mtazamaji, hakika Tanzania ni raha, na mama akasema zege hailali, kazi inaendelea. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia
Ni lami, ni mwendo wa lami tu Tanzania, ardhi inalia, ni mwendo wa lami. Nikushukuru sana mtazamaji. Kwa hapa Dar es Salaam mimi nimekuonesha stendi ya Magufuli na upanuzi wa barabara kwenda njia 8 ya kutoka Kimara hadi Kibaha. Najua una hamu ya kujua mwenzangu Sudi Shabani kule jijini Mwanza ana yapi ya kutuambia. Tulia hapo hapo. Sudi Shabani, una salamu gani leo?
Beni Mwanantala, kama ambavyo tumeahidi watazamaji wetu ya kwamba sisi jijini Mwanza tutajikita katika mradi wa ujenzi wa daraja la JPM. Nipo katika eneo maalum kabisa ambapo unapatikana mtambo wa kusaga mawe na kuzalisha kokoto, na kokoto hizi zitakwenda kutumika katika ujenzi wa daraja la JPM. Nimeanzia hapa kukujuza ya kwamba kazi zinaendelea na kwamba zege halilali,
Hili eneo kiutaalamu linaitwa ni stone quarry, kwa maana ya kwanza kuna shughuli ya kublast mwamba. Baada hapo zinapakiwa kupelekwa kwenda kwenye mashine pale kwa ajili ya kusagwa, ambapo zinasagwa katika saizi mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa daraja la JP Magufuli Bridge.
Tuwe wazalendo kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo.
na tunaambiwa ya kwamba kokoto zinazozalishwa hapa ni tani 400, lakini mpaka sasa tayari tani 28,000 za kokoto zimeshazalishwa. Sasa tutoke katika eneo hili twende katika mradi wa daraja la JPM ukashuhudie mtazamaji.
Miradi mbalimbali inaendelea.
Sasa niko katika mradi wa ujenzi wa daraja la JPM, na daraja hili limepewa jina la hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5, lakini sasa kazi inaendelea. Daraja hili leo tumefika hapa, tunashuhudia kwamba tayari daraja la muda lililokuwa likijengwa limekamilika, na sasa hatua ambayo inaendelea sasa ujenzi wa daraja lenyewe la JPM. Awali nilikuonyesha tumeanzia katika eneo ambalo unapatikana mtambo wa kusaga mawe na kuzalisha kokoto, ambao mtambo huo umeushuhudia, mtambo unafanya kazi na takriban kokoto 28,000 zimezalishwa, na tumeshuhudia kwamba mtambo huo umekamilika kabisa kwa 100%. Lakini kuna mtambo mwingine, mtambo wa kuchanganya zege, nao umejengwa hapa kama ambavyo unaushuhudia. Mtambo huu tayari nao umejengwa na umekamilika. Kikubwa tu kinachosubiriwa ni shughuli zenyewe kuanza rasmi za ujenzi wa daraja la JPM. Achilia mbali mtambo wa kuchanganya zege, pia upo mtambo mwingine wa kusafisha mchanga, nao umekamilika 100%. Kilichosalia tu ni kuhakikisha kwamba ujenzi unakwenda kwa kasi ile ile. Na nikujuze tu siku ya leo kidogo tumepata fursa ya kushuhudia ama fursa ya kukutana na meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza ambaye yuko hapa kwa ajili ya ukaguzi, na baada ya ukaguzi sasa kitafanyika kikao maalumu cha tathmini juu ya maendeleo ya mradi huu wa daraja la JPM ambacho kinafanyika kila mwezi. Haya ni yale tu ya kuhakikisha kwamba mradi unakwenda na unatimia kwa wakati. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Twende tuungane na meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, tuzungumze naye atuambie nini maendeleo ya mradi huu. Karibu meneja, karibu sana.
Asante sana.
Hali vipi?
Salama kabisa.
Hongera kwa mradi.
Nashukuru.
Na meneja, hali ya mradi ikoje? Maendeleo ni yapi?
Kwa upande wa mradi, ndugu mtangazaji, tunaendelea vizuri hadi hapa tulipo sasa hivi. Daraja letu la muda ambalo ni daraja wezeshi kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu limekamilika kwa 100%. Kwa hiyo daraja letu la muda sasa hivi limekamilika kwa 100%. Kwa hiyo sasa kasi inahamia kwenye ujenzi wa daraja la kudumu ambalo ndio tunategemea sana kwa ajili ya kuunganisha kipande hiki cha Kigongo na Busisi na barabara hii yote kwa ujumla inayotoka ambayo inaanzia mpakani Sirari hadi Mutukula mpakani mwa Tanzania na Uganda yenye urefu wa kilomita 774.
Chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, pengine ujumbe wako na nini ahadi yako kwake?
Sisi ahadi yetu kwake ni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa kasi ile ile ili kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati inakamilika kwa wakati, na hasa daraja hili tutaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba mkandarasi analifanya kwa viwango vinavyotakiwa na linakamilika kwa wakati.
Kwa hiyo sisi tunaahidi kwamba tunaendelea kusimamia kazi kwa ubora na kuhakikisha kwamba linakamilika kwa wakati ili wananchi wapate matarajio yao ya kupita kwenye daraja ambalo limekamilika kadri itakavyowezekana.
Pengine unawaambiaje Watanzania na wakazi wa jiji la Mwanza?
Wakazi wa jiji la Mwanza nawaambia mradi utaendelea kwa kasi ile ile na tunategemea utakamilika kwa wakati ili waweze kulitumia. Kasi inaendelea na sasa hivi tunaanza kujenga daraja la kudumu. Kwa hiyo kasi kubwa inaelekea kwenye kujenga daraja la kudumu ambalo tunategemea litakamilika kwa wakati na kwa muda unaotakiwa.
Nikujuze tu kidogo kwamba daraja hili litakapokamilika, kwa awali kwa kutumia kivuko wakazi walikuwa wakitumia saa 2:30. Ukitumia kivuko kutoka hapa Kigongo kuelekea Busisi, wakazi walikuwa wakitumia saa 2:30, lakini daraja hili la JPM litakapokamilika zitatumika dakika 4 tu kwa kupita katika daraja hili, lakini kasi tunaambiwa inakwenda kama ilivyo. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, bado tuko hapa katika mradi huu wa daraja tukiendelea kukujuza nini ambacho kinaendelea, na ukizingatia kwamba ile nia ya serikali ya kuhakikisha kwamba pamoja na mradi ambao unakwenda kusaidia Watanzania, lakini pia fursa za ajira zimekuwa zikizalishwa kupitia miradi hii, na tunaambiwa katika mradi huu wa daraja la JPM zaidi ya Watanzania 1000 wameshapata ajira hapa, kwa maana fedha iliyotoka hapa zaidi ya bilioni 700 za mradi huu kiasi kimebaki hapa nchini ambazo zinazunguka kwa Watanzania. Na sasa niko katika boti hii maalumu kabisa ambayo itatuvusha kutoka huku eneo la Kigongo na tunaelekea eneo la Busisi. Nia yetu ni kuona maajabu makubwa kabisa ya ujenzi wa daraja hili, daraja la muda ambapo tunaambiwa tayari limeshaungana kutoka upande huu wa Kigongo na mpaka Busisi tayari limeunganishwa, na kwamba kilichosalia ni ujenzi wa daraja lenyewe. Mtazamaji, njoo na wewe nikuoneshe ukashuhudie mwenyewe kwamba daraja hili limeungana, limeshaunganishwa na namna utaalamu uliotumika si jambo la mchezo. Huyu ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amesema lazima mradi huu uendelee na kwamba zege halilali na watu wapo kazini. Njoo mtazamaji. Kazi tazama ilivyofanyika. Hili ndio daraja la muda ambapo baada ya daraja hili tunakwenda kushuhudia daraja lenyewe la Kigongo Busisi, daraja la JPM linakwenda sasa kujengwa. Fursa za ajira zimeshamiri hapa kwa Watanzania, si kama zamani ambavyo ilizoeleka kwamba ajira, miradi ya namna hii ulikuwa ukiona ni wageni, lakini sasa kupitia serikali na nia ya kuendeleza ajira kwa Watanzania tunashuhudia. Na hapa tuko na mmoja wa Watanzania mzalendo kabisa ambaye yeye ameajiriwa katika kuendesha boti hii kupitia mradi huu wa daraja la JPM. Yaani yeye kazi yake ni kubeba wadau, anabeba wakandarasi, anawatoa eneo la pili kuwaleta Busisi, kuwatoa Busisi kuwapeleka Kigongo. Ndiyo kazi yake, na anashuhudia hii ni ajira kwake. Mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Shwari kama kawaida.
Safi uzima. Ndio.
Hem, niambie unazungumziaje mradi huu na fursa ambazo mmepata nyinyi kama Watanzania?
Kwangu mimi nashukuru kwa sababu mradi huu umenifanya kufanya mambo mengi, lakini pia namshukuru Mheshimiwa hayati marehemu John Pombe Magufuli kwa kutuletea mradi wetu huu. Unatusaidia kwa mambo mengi. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanakufa mazingira haya, lakini kupitia hili hivi vifo vya watu vitakuwa havipo tena.
No.
Tunashukuru kwa hili.
Mtazamaji, sasa hapa ni eneo la Busisi, tumefika hapa. Tumetoka Kigongo kwa njia ya boti na sasa ni eneo la Busisi. Lakini tukumbuke tu kwamba azma ya ujenzi wa mradi huu wa daraja ni kutokana na changamoto ambayo ilikuwa imekithiri hapa, vifo vilivyokuwa vikitokea hapa, lakini pia adha ya usafiri kwa wale ambao wanatumia vivuko vyetu hapa eneo la Kigongo Busisi ilikuwa imeshamiri. Tunaambiwa sasa daraja hili linakwenda kukamilika kutoka magari 1600 sasa kupitia daraja magari 10,000, magari 10,000 yatapita hapa kwa saa moja tu. Sasa kutoka eneo hili la Busisi, eneo la mradi, twende sasa tukazungumze na Watanzania. Tukazungumze na wananchi, wao wana mtazamo gani juu ya ujenzi wa daraja hili.
Mimi kama mwananchi mradi huu nautazama kwa jicho la kipekee na jicho la tatu, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya rais wetu katika kipindi cha kampeni, hayati John Pombe Magufuli, na kweli baada ya kuingia madarakani mchakato wa ujenzi ulianza na hadi kufikia sasa tunaona hatua ya awali daraja la muda limekamilika. Ni matarajio yetu kwamba daraja aliloliacha marehemu JPM litakamilika na tutaweza kulitumia, na tunategemea sana katika shughuli zetu za kiuchumi tuweze kufanya biashara kwa kuvuka haraka kwenda Mwanza na kurudi upande wa pili maeneo ya Sengerema na mikoa ya jirani na hata nchi jirani za Burundi, Rwanda na Uganda.
Mtazamaji, tumetoka kusikiliza maoni ya wakazi wa eneo la pili ambapo daraja linatoka Kigongo na hapa sasa ni Busisi. Mtazamaji, daraja hili litakapokamilika kama ambavyo tumeambiwa litakwenda kuwa ni msaada mkubwa na kichocheo cha uchumi hapa mkoani Mwanza. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, kwa niaba ya wenzangu Beni Mwanantala kutoka hapo jijini Dar es Salaam, nikuage bye bye.
Tangazo: Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wanakukumbusha ewe mwananchi mwenye ndoto ya kumiliki kampuni, biashara na kadhalika kwamba BRELA wanatoa huduma zifuatazo: usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara na huduma, yani trademark and service marks, utoaji wa hataza, yani patent, utoaji wa leseni za biashara kundi A zenye sura ya kitaifa na kimataifa. Kutokana na Tanzania kujikita zaidi katika uchumi wa viwanda, BRELA pia inahusika na kutoa leseni za viwanda kwa Watanzania na wasio Watanzania wenye ndoto za kumiliki viwanda. Sasa swali lako linaweza likawa ni hili: hawa BRELA unawapataje? Sikia hii, huduma hizi zinatolewa kwa njia ya mtandao, yani online registration system, kupitia tovuti ya BRELA ambayo ni www.brela.go.tz. Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Lumumba kwenye jengo la ushirika ghorofa ya 6. Dodoma tunapatikana barabara ya Makole jengo la PSSF ghorofa ya 10, au kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0222212800 au barua pepe kupitia maoni@brela.go.tz. Unaweza kutupata kupitia mitandao mingine kama vile Facebook ni BRELA Tanzania, Twitter ni BRELA_Tanzania, Instagram ni BRELA_Tanzania. BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako. Karibu tukuhudumie.
Tusimame, tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Sisi ni wazalendo,